Kuna watu umepewa uwezo wa kuwasaidia wengine, wasaidieni. Umepewa uwezo. Unajua mashetani anajua kabisa mtu huyu akisomeshwa na baba na mama, huyu mtu atafika mbali. Sasa ngoja tuwe baba yake, tuwe mama yake, ngoja tuvunje ndoa. Nasema hivi, Mungu wa Eliya akasimame. Wewe ambaye ni yatima, umekosa msaada, yuko Mungu wa yatima, yeye akasimame. Yuko baba wa yatima, yeye akasimame. Wewe ambaye ni mjane, umekosa msaada, hii siku ya leo yupo mume wa jane, akasimame kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako. Haleluya! Afrika, Afrika. Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema na wewe. Wewe Afrika, Mungu anasema simama kwa miguu yako, aseme na wewe. Ni wakati wa kuamka sasa. Naye aliposema nami, roho ikaniingia. Nilikwambia Eliya ni roho. Roho Mtakatifu ni roho. Mungu ni roho. Unasema hivi, ukichukua hatua ya kusimama, Mungu atasema na wewe. Namna Mungu atakupa hekima ya kuongoza watu. Mungu atakupa hekima ya kuongoza watu. Leo tunahitaji wazalendo. Leo tunahitaji wazalendo. Leo tunahitaji wazalendo kama Mwalimu Nyerere. Tunahitaji wazalendo kama wakina Mugabe. Tunahitaji wazalendo kama wakina Nelson Mandela. Tunahitaji wazalendo kama wakina Gaddafi. Tunahitaji wazalendo kama wengineo wana uchungu na Afrika. Acha kutegemea msaada Afrika. Wewe una mali nyingi. Mtu anakuja kwako na kitu kama hii kitu. Magari unampa wewe, wafanyakazi unampa wewe, na madini yako anachukua. Kisha tu kwa sababu tu ana ramani mkononi mwake. Nasema hivi, sisi sio watumwa, mtuachie Afrika yetu. Tunaanza kiroho, kama jinsi roho yetu, kama jinsi roho utakaofanikiwa na mwili ndivyo utakaofanikiwa. Wewe kiongozi umewekwa bungeni hapo, umewekwa kwenye siasa, umewekwa kwenye ofisi hiyo. Mimi kiukweli namkubali Gwajima, hiyo nawaambia ukweli. Piga kelele huyo, mimi namkubali Gwajima. Jasusi la mbinguni hilo nalikubali. Haleluya! Haleluya! Mungu alisaidia huko huko bungeni, likawasaidie, lifike, lipande, lipande, lipande kabisa, liende mbali kabisa kwa jina la Yesu, likasaidie wengi. Wapo watu wanasema huwezi ukatumikia mabwana wawili. Andiko laua, neno la uisha. Sikia hii hapa, mwenye haki akitawala watu wanafurahi. Mungu ambariki Gwajima. Wajitose kwenye nafasi zote Gwajima. Fanikiwa kwa jina la Yesu. Kufanikishe. Kama kuna bahari ya kuvushe, kama kuna Yordani ikaushe, kama kuna Yeriko iangushe kwa jina la Yesu, kama kuna Goliathi akatwe kichwa kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaipenda nchi. Haleluya. Haleluya. Wapo wazalendo. Wapo wazalendo wanaipenda nchi, wanaipenda Afrika. Mimi sio mwanasiasa, sipendi kuingia sana huko, lakini kiroho kuna watu nawaona wapo vizuri. Hata makamu wa rais yupo vizuri. Haleluya. Sisemi kwamba rais hayupo vizuri, yuko vizuri. Wewe si ni mwanamke, wewe familia yako imekushinda. Ukikabidhiwa nchi utaiweza? Wewe mwenyewe si unajua tabia ya mke wako, ukimkabidhi mkoa, wilaya, kijiji tu atakiweza? Nasema hivi, kwa habari ya rais sizungumzii hapo. We mke wako unamjua tabia yake. Hivi ukimkabidhi nchi ataiweza kuiongoza? Hebu makofi kwa mama. Makofi kwa mama. Muombee. Kama unaona anaharibu si muombee. Wewe unadhania kile kitu watu wangapi wanakitamani? Kuna mtu anayependa shida hii dunia? Kuna mtu anayependa mateso? Kuna mtu anayependa tabu? Sasa je, Kuna mababa mazima yanakufa, yamekitamani kile kiti tangu yanaingia kwenye siasa na mpaka ataondoka hata kukipata kile kiti. Alafu mwanamke tu amepata kile kiti. Muombeeni.
Amen.
Wamama mnaweza.
Amen.
Maana Biblia inasema mwanamke atamlinda mumewe kwa maombi. Wamama ombolezao, ombeni Afrika. Ombeni Afrika. Haleluya.
Amen.
Afrika yangu, Afrika ya kwangu, Afrika yangu. Mungu amenileta Afrika. Unajua Afrika mtu akiwa na shilingi dola 1000 tu ndani, akawa na kigari chake tu hapo cha milioni 25, akiwa na kinyumba chake cha milioni 30, anaitwa tajiri. Yaani anaridhika na shida, nyewe mtukanane, mgombane, mtajijua wenyewe. Ni kukaa tu ndani. Ngoja nikwambie. Ngozi nyeupe inajua kwamba ikikupeleka kwenye mwendelezo kila siku kufuatilia picha fulani, hautafanya akili yako iende vizuri. Akili yako kila siku ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya 320. Yaani ni hivi, imefika sehemu ya 600 na yaani sehemu ya 600 na wewe miaka miwili yote kila siku unaangalia moja moja. Kuanzia asubuhi pale unaunguza mboga. Wazungu wanacheza na ufahamu wako. Halo?
Amen.
Ngozi nyeupe inacheza na ufahamu wako.
Ndio.
Nasema hivi, wewe Mwafrika kokote ulipo, amka.
Amen.
Amka.
Amen.
Soma kitabu cha Efeso. Waefeso 6 mstari wa 10. Sikia sasa Mwafrika kokote ulipo. Safari inaanzia hapa kwenye madhabahu ya utakaso, na utakaso unaanzia hapa mpaka dunia yote. Kokote Mwafrika ulipo, lazima uamke sasa. Lazima uamke sasa. Roho yako iamke, ufahamu wako uamke, akili yako iamke, kila kitu chako kiamke. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza yote kusimama. Basi simameni hali imefungiwa ukweli. Basi simameni hali. Haleluya. Jukumu la kusimama ni la kwako. Nasikia ulimwengu wa roho amenoga jamani. Ni wakati wa kusimama. Ni wakati wa kusimama. Wewe Mwafrika simama. Wewe Mwafrika simama. Wewe Mwafrika simama. Simama wewe Mwafrika unaponisikia. Simama sasa. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Amka, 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 amka. Tunakwenda kukomboa mipaka ya kiroho, mipaka ya Afrika. Tunakwenda kukomboa mipaka nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu yenye uwezo, kwa damu yenye mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye uwezo, kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamwaga moto, ninamwaga moto enye mashetani mnoka mipakani, acha mipaka yetu, mipaka ya mafanikio, mipaka ya maisha. Ndio. Mahali, kila mahali, kila sehemu, kila eneo, kila eneo, angani, ardhini, kila sehemu, kwa jina la Yesu. Enye mashetani mnaoshika fahamu za Tanzania, mnaoshika fahamu za Afrika, kwa jina la Yesu Kristo, achia, achia, achia mipaka ya kiroho, achia mipaka ya kimwili, kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatangaza ukombozi wa Afrika, leo ninatangaza ukombozi wa Afrika kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwaga moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uwezo, kwa jina lenye mamlaka. Enye mashetani wakuanga kwa giza wote, falme za mamlaka zenu zote, kazi zenu zote, kwa moto wa Mungu pote, pua nani, pua kwa radi ya Bwana, Acheni mpaka yetu, acheni mpaka ya Afrika. Yu nani nyie mnatawala? Yu nani nyie mnamiliki? Kwa jina la Yesu Kristo. Huu mwezi wa 8, mwezi wa Yala Shiesha, tunawateka nyara kwa jina la Yesu Kristo. Enye mashetani wa kuagiza kuanga Bwana amesema mamlaka zenu zote, kazi zenu zote tunaziharibu kwa moto wa Mungu wa Eliya. Tunaharibu kila kazi za kuzimu, kila kazi za kuzimu, kila kazi za kichawi, kila kazi za kipepo, kila kazi za majini kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwaga moto, tunamwaga moto kwenye Afrika yetu, tunaitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Viti vya Afrika, viti vya kiroho, viti vya falme, viti vya utawala kwa jina la Yesu Kristo. Mabunge ya Afrika kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza ukombozi, natangaza ukombozi kwenye mabunge ya Afrika, ninatangaza ukombozi kwenye viti vya marais, ninatangaza ukombozi kwenye mahakama za Afrika, natangaza ukombozi kwa jina la Yesu Kristo, jina lenye nguvu zote, jina lenye uwezo wote, kwa damu ya mwanakondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kila kazi, ninazibomoa, ninabomoa, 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 ninabomoa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninang'oa kila kazi kutoka kuzimu, ninaziharibu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninasambaratisha kila kazi kutoka kuzimu zilizoshikilia ufahamu, zilizoshikilia akili, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto, nawasha moto, nawasha moto enyi wakuu anga mlioshika anga la Afrika, mlioshika anga la Afrika kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Afrika waga wasomi, kwamba Afrika waga wajenge, kwamba Afrika waga waendelei, kwa jina la Yesu Kristo. Ninawasha moto kila mahali mlipotupa, malaika utakasa, tembea sasa kila mahali, kila sehemu. Wewe angalia huko nje, kwa jina la Yesu Kristo. Mwaga moto huko, mwaga moto kote, mwaga moto kote, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, mwaga moto, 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 moto. Ndio, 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 moto wa Mungu Eliya, moto wa Mungu Eliya. Hao mashetani walioshika uchumi wa Afrika, hao mashetani walioshika uchumi wa maisha, hao mashetani walioshika uchumi wa ndoa, uchumi wa masomo, hao mashetani waachie ufahamu, waachie akili, waachie maisha ya Afrika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Yu nani nyie? Yu nani nyie? Sauti ya Bwana juu yenu hii siku ya leo. Mungu wa Eliya na akawakemee kwa jina la Yesu Kristo. Mitegoni yote, mitegoni yote, mipangoni yote kwa jina la Yesu Kristo. Achieni maziwa yetu, achieni mito yetu, achieni mipaka yetu, achieni bahari zetu, achieni samaki zetu, achieni wanyama wetu, achieni, achieni, achieni madini yetu, achieni kila kitu chetu, achieni, achieni kwa jina la Yesu, kwa jina lenye nguvu, kwa jina lenye uweza, kwa jina lenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa madhabahu ya utakasa, malaika wa madhabahu ya utakasa kila sehemu sasa, Afrika yote, mwaga moto, damu ya Yesu Kristo ikatende kazi, damu yenye nguvu, damu yenye uweza, damu yenye mamlaka, damu yenye kukomboa, damu yenye kufungua, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu zote, tunabomoa kila kuta, hiyo mipaka tuliowekewa kwamba hatuwezi kuvuka. Hii siku ya leo, maana imeandikwa, kwa msaada wa Mungu tunaruka ukuta, kuta zote za umasikini tunazibomoa kwa jina la Yesu Kristo. Achieni utajiri wa Afrika, achieni utajiri wa Afrika, utajiri, achieni wenye mashetani, wenye wakuanga, wakuagiza, mloiba utajiri wetu mkaupeleka kuzimu. Hii siku ya leo tunarejesha utajiri wa Afrika, tunarejesha utajiri wa nchi kwa jina la Yesu Kristo. Achia watu maalumu, achia watoto maalumu, achia mashujaa, achia, achia, achia damu ya Yesu Kristo, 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 damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye ukombozi, kwa jina la Yesu Kristo. Ninabomoa kila kazi za kichawi, ninazibomoa kila kazi za kijini, kazi za kipepo, ninazibomoa. Enye mafisadi, enye mafisadi, ninawafisha kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Maana imeandikwa, nisiache kuwateremkia mafahali machinjioni. Nami siku ya leo ninateremkia enye mafahali wa kuharibu Afrika, enye mafahali wa kuharibu nchi. Ninawateka, teka, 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 ninawachinja wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu.
Ndio, mimi ni mtoto wa Baba God mfalme. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye uweza, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Tunamwaga moto, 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 moto kila mahali mlipo tupo. Nawasha moto, nawasha moto kwa jina la Yesu Kristo, nawasha moto. Ninateketeza nguvu za kichawi, ninateketeza nguvu za mizimu, ninateketeza nguvu za wazee mamizimu kwa jina la Yesu Kristo. Achia viti vya kifalme, achia viti vya utawala, achia heshima Afrika, achia utawala wa Afrika, achia yunani nyie mloshika ardhi yetu ishindwe kuendelea, yunani nyie mloshika elimu yetu, yunani nyie mnaozuia kwa jina la Yesu Kristo. Wezi wa vipawa, wezi wa karama, yunani nyie, nasema hivi, hii siku ya leo na waharibu, hii siku ya leo ninawasambaratisha na mwaga moto. Malaika, malaika wa madhabahu ya utakaso, kusanya sasa vitu vyote vya Afrika, rudisha vitu vyetu, kusanya, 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 kusanya. Wewe kwa mkono hodari ulimtuma Musa akaenda kuwatoa wana Israeli utumwani, na umenituma kwa ajili ya Afrika. Niwaamshe mashujaa waliolala, niwaamshe mashujaa waliojisahau. Oh, we shujaa amka, shujaa amka, amka kwa ajili ya taifa lako, amka kwa ajili ya nchi yako, amka kwa ajili ya Afrika, amka, acha kuzubaa, amka kwa ajili, amka, amka. Tasoma kitabu cha Isaya. Hivyo boko umesimama. Isaya 42. Isaya 42. Tanzia mstari wa 7. Kuyafumbua macho ya vipofu. Ni mara nyingi sana umekuwa kipofu. Hii siku ya leo macho yako yakatiwe nuru tena kwa jina la Yesu. Pokea kuona. Pokea kuona. Pokea kuona. Mtu mmoja aseme amina kubwa. Pokea kuona. Pokea kuona. Kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya utumwa. Leo Mungu wa Eliya akakutoa kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Afrika umekombolewa. Toka kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye utumwa kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi wa kweli.
Pokea kwa jina la Yesu.
Sikia Mungu wa Eliya anavyosema. Mimi ni Bwana Mungu wa Israeli, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mtu mwingine. Leo ukisaidiwa na mtu mwenye ngozi nyeupe, hadi unamsujudia we, eti kwamba Mungu sio mzungu. We toka! Mungu hafananishwi wala halinganishwi. Mungu atabaki kuwa Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Yeye ni mwenye nguvu, tena ni mwenye uweza, yeye ni mwenye mamlaka, maana yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu akuletee msaada. Mungu akuletee msaada. Mungu akuletee msaada. Mungu akuletee msaada. Mungu Eliya akusaidie hii siku ya leo, akusaidie. Msaada wako utoke juu, sio kwa wazungu, sio kwa ngozi nyeupe. Msaada wako utoke juu.
Amen.
Wakatumike tu kama kunguru kukuletea mkate na nyama. Haleluya. Sio akikuletea unaanza kuwatukuza. Sio akikuletea unaanza kuwasifia. Halo?
Amen.
Kama sio nanili Canada, kama sio Marekani, ni hivi tunasema hivi, Afrika tunaweza.
Amen.
Tunaweza. Shujaa aliyopo sasa na shujaa waliopita. Kwanza ninawabariki mashujaa waliopita kwa jina la Yesu. Mmefanya kazi kubwa, mmefanya kazi kubwa, mmelinda mali za Afrika. Mungu awakumbuke kwa kazi nzuri mlioitenda Tenda kwa kazi kubwa mlioifanya na mashujaa mliopo sasa. Sikia neno hili, msizimie safarini. Mungu yupo kwa ajili yenu, Mungu yupo kwa ajili yenu. Kokote mlipo, Mungu yupo. Mwiteni awavushe, mwiteni awasaidie, mwiteni awatetee. Na mashujaa watakao kuja baada yenu, waliozaliwa na wale ambao hawajazaliwa, Mungu akawabariki, Mungu akawakuze, Mungu akawasomeshe. Kizazi cha kwanza mpaka cha saba mpaka cha 700, Afrika ikombolewe kwa jina la Yesu. Ninatangaza ukombozi wa Afrika kwa jina la Yesu.
Amen.
Tarukia mstari wa 13. Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu wake kama mtu wa vita. Mungu Eliya ametokea kama shujaa, ameamka wivu wake, ameamsha wivu wake, ameamsha. Maana ni Mungu mwenye wivu. Hata lini utaiabudu ngozi nyeupe? Hata lini? Imetosha sasa. Ni wakati wa heshima ya Mungu kurudi, ni wakati kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yeye ndiye aliyetupa uzima, yeye ndiye aliyetupa amani, yeye ndiye aliyetupa ushindi, yeye ndiye aliyetupa baraka. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye ambaye mbingu za mbingu hazimtoshi, aliyesema neno ikawa, aliamuru na ikasimama, akuletee msaada hapo ulipo. Pokea msaada, pokea msaada wa kugombea, pokea msaada wa kushinda, pokea msaada wa utajiri, pokea msaada, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mungu wa Eliya, Mungu wa Eliya alimfuata Daudi porini, akamtia mafuta ili awe mfalme. Hapo hapo ulipo, ni kweli kabisa, hali yako ni ngumu, tena ueleweke, ni mtu wa kukaa chini na kuwaza tu kwamba ni nani atakaye kutoa chini. Yuko Mungu wa Eliya anayewainua wanyonge kutoka mavumbini na wahitaji toka njaani. Mungu akakutoe kwenye hiyo njaa, Mungu akakutoe kwenye hiyo shida, Mungu akakutoe kwenye hiyo mateso. Mungu wa Eliya akasimame kwa ajili yako, kwa ajili ya taifa lako. Mungu wa Eliya akasimame akajidhihirishe. Yeye ni mwenye nguvu, yeye ni mwenye uwezo. Akakumbuke ukoo wako, akakumbuke watu wako, akawakumbuke familia yako.
Amen.
Bwana atatokea kama shujaa, ataamsha wivu wake kama mtu wa vita, atalia naam, atapiga kelele. Yesu Kristo akalia, akapiga kelele, akasema, Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka, yule aliyekuwa amekufa, yule aliyekuwa ananuka, akatoka kaburini, harufu tena haipo, akatoka kaburini. Akawaambia, muondoleni sanda, mfungulieni leso, mwache ende zake. Wewe Afrika, leo ninakutoa kuzimu. Wewe Afrika, leo ninakutoa kwenye utumwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina lenye nguvu, ninakuondolea sanda, ninakuondolea leso. Piga hatua sasa, jiamini kuanzia leo, jiamini kuanzia leo. Haleluya!
Amen.
Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.